Upendo katika moyo peke yako. Lazima kuwe na chuki, kuwe na fitina, kuwe na uchochezi, kuwe na nini. Hiyo vitu zote tu ziko ndani ya moyo.
Moyo.
Lakini saa hizi umesikia Biblia inatuambia kwamba kama wewe mwenyewe umeitika neno la Mwenyezi Mungu, hapo mstari unatuambia kwamba kwa moyo wangu, kwa moyo wangu, sikia tu vizuri vile nasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta uni Okay. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta ili usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ni neno la Mwenyezi Mungu ambayo Daudi alikuwa anasema. Daudi alipokuwa ameanza kupitia kwa mateso. Kumbuka Daudi ni mtu aliyechaguliwa kutoka kwa ufungaji wa ng'ombe. Ndiposa akafika katika kiti cha enzi cha ufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akiwa mtoto mchanga alidharauliwa. Hata wakati aliua Goliathi watu hawakuamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukumbuke kwamba Daudi alikuwa mtoto ya Yese. Na wakati Daudi alichaguliwa kutoka kwa watu wakubwa kubwa, wengine wakawa wamenona, wengine ni warefu, wengine ni wanene, lakini Daudi alichaguliwa kati yao kwa sababu Mungu alikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe na ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, tunaposhirikiana kwa pamoja, tunapoomba neno la Mwenyezi Mungu, tunapokumbatiana, tunaposhikana, neno la Mwenyezi Mungu liko ndani yetu, sisi Mungu hatatuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaposoma Biblia huwa nasema sisomi kwa sababu ya wana wa Israeli walitendewa. Nasoma kwa sababu hata mimi ni mwana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wewe unajilaumu na wewe ni nani? Mimi si ni mwana wa Israeli. Na Yesu aliposhuka duniani alikuja kwa sababu ya wanadamu tulioko hapa chini duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Historia ya wana wa Israeli tuache. Unaposoma neno la Mwenyezi Mungu, jisomee wewe, jichukue kama ni wewe. Chukua jina ambalo limeandikwa hapo Daudi, jichukue ni jina yako. Kama ni Daudi aliandika, nisema ni mimi sasa naanza kusema. Moyoni mwangu nimekuweka ili amri zako zisipotee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Mwenyezi Mungu lidumu kati yetu. Tunapokaa katika kanisa la Mwenyezi Mungu, tuwe watu wa upendo, tuwe watu wa kushikana, tuwe watu wa kuzifuata neno. Maana katika kitabu cha Mathayo 11:28 inasema kwamba njooni kwangu nyinyi wote ambao mnalemewa na mzigo. Ha? Njooni kwangu nyinyi wote ambao mnafanya nini? Mzigo mzito. Ati jichukueni mzigo wangu, maana mzigo wangu ni laini na ni mwepesi. Yesu Kristo alipobeba mzigo wake akasema kwamba wewe uliye na mzigo, mama yangu, umelaaniwa, umeteseka, umehangaika, umeusumbuka, ni madhara mengi yamekuandama, mambo mengi yamekukwaza. Hata ukiangalia kwa mfuko wako hakuna chochote, unafanya kazi na hakuna kile kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna wakati nilifanya kazi mwaka mzima, ikifika Disemba sina hata ndururu na napatanga pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna siku nilionyeshwa ndoto nikaambiwa kwamba utakuwa unafanya kazi na kazi zote pesa zako zitakuwa zinaenda tu, haujui mahali zinaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliishi kazini mwaka mzima bila kununua hata kuku. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisomeshi, sinunui kuku, sinunui nini, kazi zinaisha tu. Ukipata mshahara ugonjwa nini. Wakati nilijua nikagundua shetani anataka kuninyanyasa, nikaweka magoti chini nikasema, Mungu, kwa wakati huu na dakika hii na saa hii nataka nisomeshe watoto wangu, nataka nilishe watoto wangu na nataka nifanye maendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nang'ara. Unaweza shangaa najipakanga mafuta moviti nini? Hapana, ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ng'oka na kipande najipaka ng'ombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sina gharama kwa sababu najua mwenye gharama ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mami Yesu izomile.
Amen.
Mungu akawe pamoja nasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaposimama tukilisoma neno la Mwenyezi Mungu katika Zaburi 100 na nini, nataka urudie pamoja nami ili tufunge na tusimame tunapojitakasa. Bwana asifiwe.
Amen.
142. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti yako mlilie Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusilalamike kwa watu wa ulimwengu huu. Utalalamika kwangu leo, nikisha kupea kesho na kuja kwa mwingine anasema, kwani fulani kila siku atakujaka kwangu? Kwani Miguu, piga magoti chini kisiri. Ule utayemwomba kisiri ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu azidi kuwa pamoja nasi na tuzidi kuungana kwa pamoja, tuzidi kushika neno la Mwenyezi Mungu, tuzidi kuona mbele, kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi. Tusimame tunapojiandaa kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo.